All night speaking.
Mbona ulali? Shida ni nini? Unafikiria nini?
Nimeshindwa kulala haki.
Mbona?
Niko na stress.
Stress za nini, Baba Kamau, na ni usiku?
Niko na stress, unajua najaribu kufikiria kitu tunaweza fanya tupate watoto weupe. Juu watoto wetu wote ni weusi.
Hakuna kitu tunaweza fanya. Watoto wetu wameinherit skin color yetu kama wazazi wao. Sisi ni weusi, so lazima watoto wetu watakuwa weusi.
Umesema tu watoto wetu ni weusi juu walinherit skin color yetu.
Eh.
Na sasa Mama Kamau, nimepata idea. Sasa tufanye aje? Juu nataka tupate katoto kingine. What I want us to do ni kuna makeup unajipakanga unakuwa brown skin. Watu wanasema ni brown, kumbe ni mweusi.
Eh.
Sasa hiyo makeup nataka uende ukajipake ukuwe brown, alafu pia mimi nipate hiyo makeup nijipake nikuwe brown. Alafu tushiriki katika tendo. Tukishiriki katika tendo, I'm very sure after 9 months hivi ukienda kujifungua mtoto hospitali, juu mi lazima nigonge, ndipo utajifungua katoto keupe. Juu tumeshiriki katika tendo tukiwa weupe. Unaona aje?
Baba Kamau, hiyo haiwezekani.
Haiwezekani kiaje?
Haiwezekani kwa sababu tukishiriki katika tendo kama tumejipaka makeup hatuwezi pata watoto brown skin.
Mbona sasa? Eh? Si I guess mtoto ananiheritt ile kala yenye wazazi wako nayo wakishiriki katika tendo. Na sisi tutakuwa na kala ya brown skin. Tunaweza angukia wewe, tujaribu.
Hapana, huwa haiwork hivyo. Jinsi zetu za kimwili ndio zi determine skin color ya mtoto.
Jeans.
Eh.
Wanataka kuniambia jeans zetu ni nyeusi?
Eh.
Basi usifanyaje, Mama Kamau? Si uende ukavaa jeans ya brown na pia mimi nivae jeans ya brown, alafu tushiriki katika tendo tukiwa na jeans za brown. I'm very sure tukifanya hivyo hapo napo lazima tupate ka brown skin. Lazima tupate ka hela rangi ya dhao.
Baba Kamau, wewe kwani ulisomea wapi? Mi siongelei hizi jinsi za kuvaa. Mi naongelea jinsi zenye zinakuwa ndani ya mwili ya mtu zenye zipo mtoto.
Mama Kamau, wanataka kuniambia niko na jeans ndani ya mwili yangu?
Eh.
Hai, walai.
Eh.
Naweza zitolea wapi nivae moja? Juu walai jeans zangu zimezeeka, zimekulwa na panya karibu zote.
Many unbearable hours later.
Hello ladies and gentlemen, tushosho na tuguka. All protocols observed. Welcome, welcome, welcome to the show. Na show leo ni show ya kuchambua gazeti. Na gazeti nachambua si Taifa Leo ama Taifa Kesho ama Taifa Sai ama Daily Nation. No, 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 no. Gazeti nachambua inaitwa Mad Gazette. And it's called a Mad Gazette. Ni story ziko published ndani ya gazeti, ni story mad mad, yani ni story crazy. Ni story ukisikia unajiuliza how did it happen? Ati kuku ilionekana ikienda back na towel. How did it happen? Ati ng'ombe ilitaga mayai. How did it happen? Yani all of these mad and crazy stories ziko published in this magazine. Na ndio maana show leo inajiita The Mad Gazette Show. So ladies and gentlemen, tushosho na tuguka without wasting much of your time. Wacha nianze uchambuzi. And probably you're wondering mbona unasikia sauti ya mbuzi. Nimesema nafanya uchambuzi.
Tomorrow.
Ah, bas. Babe, tumeshafika sasa. This is the place. Ni hapa sasa.
Ati hapa?
Eh, hapa ndio mambo yote inafanyika.
Babe, tulisema tunaenda clinic.
Na si tuko clinic already, sweetheart. Ndio clinic tulikuwa nakuleta.
Iko
Si kwa hii goal post. Eh, kwa hii goal post ndio clinic, sweetheart.
Wapi?
Kwa hii goal post ndio clinic, sweetheart. Hapa ndio nimekuleta clinic. Eh? Nimekuleta hapa, sweetheart, ndio niangalie kama unaweza shika ball yangu. Sawa sawa. Juu unajua harusi yetu inafaa kuwa next week on Saturday. So nimeona before nikuoe kwanza nikufanyie test. Nione kama unaweza shika ball yangu ndio sikuwa nipatwe ni tasa. Inaweza kuwa makosa sana nikukuoa nipate ni tasa nimeka harusi ya 2 million. So sweetheart, acha nikufanyie test. Una nikikupigia hii ball ushike. Hiyo ndio unaweza shika hiyo ball yangu ingine.
God have mercy upon us.
So kaa hapo. Hii ndio clinic. So kaa tu hapo hivyo. Bwana wasiwasi, sweetheart, inaitangwa test. Kare sweetheart. Nikupigia hii ball ushike, hiyo itaonyesha unaweza shika hiyo ball ingine yangu. So kaa ready. Aka hivi ka goalkeeper, fanya hivi ka goalkeeper, fura kama ndazi. Hivi hivi ka goalkeeper. Sitaki nipige shot, useme ati uko ready. So kaa ready kushika. Hii ukishika lazima utashika hizo ball zingine zangu. Ngoja, ngoja, ngoja. Kaka goalkeeper, kaka goalkeeper babe. Kaka goalkeeper. Kaka goalkeeper, uko sawa? Eh? Sweetheart, unatoroka clinic. Sweetheart, kuja upimwe. Sweetheart. Ai, unatoroka aje clinic? Nimeenda kuambia watu wache hizo preparations za harusi.
Najua wewe ni tasa, wewe huwezi shika ball wewe. Wewe ball unaweza shika ni ball gum peke yake. Unatoroka aje clinic na nimekuleta test? Wala kabisa. Tanga tafute kienyeji. Nakasa anapataje kana shindo kushika hii ball. Hiyo ingine atawezana nayo.
Tomorrow for sure.
Yes.
Since you've gotten everything correctly, as I can see, why don't you come and take us through the questions kwa board? Come. Come and take us through. Come and take us through the questions. Yeah, the assignment. So,
Yes, sir.
I just want you to show them the way you've done your assignment because it's very good. Now, show them. Show it to them.
Okay, mwalimu. So class, as you can see, hapa ndio nilianza mambo yote. Everything started hapa number 1. Mnaona?
Kadusko, excuse me, what are you doing?
Yes, sir. You have told me to show them my assignment.
Yes.
Nilianzia hapa class, mnaona?
No. I didn't mean for you to show them like that. I meant kwa blackboard. Do the calculations on the board. Sawa?
Si hakuna haja nifanye hapa.
No.
Si nimefanya kwa kitabu wanaona. Kani
Do the calculations on the chalkboard. Yeah. Bring that book. Bring that book. Copy the questions from the textbook and then you can calculate them. Copy them from there. And class, as I said, listen to him. Sawa?
Yes.
He has done everything correctly.
So class, good morning.
Hey, respond!
Good morning, class.
Good morning, Kadusko.
So class, when you are given such a simple question, the first thing you do is to
No.
underline your book. Because in mathematics you cannot do any sum without underlining a book. So make sure you underline it. Sawa sawa? So that your work can be in order. When you underline that book, come and read the question again. Angalia ni question gani unataka kufanya, if it is number 1, number 2 or number 3 or number 4. Pale unataka kuanzia wewe anzia hapo. If you're doing number 1, kuja kwa blackboard andika number 1. And class, please ensure that when you write number 1, usiconfuse number 1 na number 11 ama number 12 ama number 21 ama 31, because all of those have number 1, okay? Lakini number 1 mzuri inakuanga imesimama. Si mnaona venye hii imesimama? Hiyo ndio number 1 mzuri imesimama. Alafu ukiandika number 1, teacher, I'm doing bad, I'm in the process.
Continue.
Ukiandika number 1, ensure unaandika unaongeza ka pimple hapo.
Hey.
Yaani number 1 alafu ukuje.
Excuse me.
The following day.
Kadusko. Kadusko. Kadusko.
Kadusko hayuko.
Sawa basi nisaidie funguo zangu.
Sawa sawa, acha nikuangalilie.
Sawa.
Ai, na kwani leo umerudiaje home mapema?
Ni venye leo job kulikuwa na emergency, so tukaambiwa turudi home, tutaenda kesho job.
Oh.
Eh. Jonte, kwani kwa ghorofa kulifunguliwa hoteli?
Hoteli?
Ati hoteli iko third floor, door number 3. Ai, Jonte suko ni kwangu.
Kwako.
God have mercy upon us.
Nikuuza nauza, lakini sipendagi mtu adanganya kwa hoteli yangu.
Ah, basi wewe mbona unanidanganya unasema unaleta chakula na ikuji?
Chakula nakuletea, nimekuambia ugoje kuwa malize na sahani iende ioshwe nikuletee chakula.
Kwani sahani ni mbili tu?
Eh, saa hizo hoteli yangu kuna sahani tatu. Na ulikuja kama umechelewa, kwa hivyo goja. We have excess adequate of plates.
Mzazi.
Eh?
Pale naona kuna chapati lakini hakuna ngano nyingine. Kwani hakuna mahamri na kiduku?
Chapati zimeisha ndugu yangu.
Hakuna mahamri na kiduku?
Hakuna chapati zenye imebaki, kumebaki tu nugu ndogo, mnazi na burukenge.
Na chai?
Chai ilisha.
Ai, wewe mbona vitu zenye ziko kwa menu ni hakuna zote?
Na boss, you relax pia. Wewe ukiingia kwa gari, uone imechorwa wasanii hapo nje. Hao wasanii wanakuwa ndani wakiimba. Hakuangi ndani. So relax wewe boss, nikuletea nini burukenge?
Nikie burukenge basi.
Wewe Kongo, ekira burukenge kuota hau.
Tafadhali nikujie na appetite.
Utakula burukenge ngapi?
Ah, moja tu.
Burukenge moja.
This is where you like, eh? Hapa ndio ulikuwa unataka kuja kula.
Kadusko. Yaani mimi nakuachia funguo zangu za nyumba alafu unageuza nyumba yangu hoteli. Really?
Sikia mwingine.
Tumezoea kula hapa sisi.
Kila siku.
Ona, wewe relaxini.
Tumezoea kula hapa.
Ona, relaxini. Everything is under my control. Ona, madam, Madam, kaa chini kwanza ukule.
Control, control.
Hii mambo tutaongea baadaye.
Tafadhali. We Kongo, ikira madamu matumbo nioka.
Sawa.
Wekea madam matumbo amefika.
Sitaki hizo matumbo zako. Yaani pia kitanda yangu pia mmeharibu.
The next day.
My mosquito. How many times do I have to tell you that we ni mbuzi? You are my sheep and I'm your shepherd. Na hakuna venye mbuzi inatembeanga peke yake bila shepherd. Mbuzi haitembea peke yake. The shepherd must be there to protect the sheep. So babu ungenipigia, jua ni kambuzi kangu. You are my man, my kame, my man.
Ah, bebe buacha. Na nilikwambia usiniitange mbuzi.
Nini? Ah. Wewe ni mbuzi. Siita tu ni mbuzi. Unajua mbona nakuitanga mbuzi? Nakuitanga mbuzi the reason being time yenye nitakuoa, nitapeleka kwenyu mbuzi kama mahari. Alafu wazazi wako wakubali nirudi na wewe, si ndio? So meaning if unaweza peleka mbuzi kwenyu wazazi wako wakubali niende na wewe, wewe ni kama mbuzi tu. Wewe na mbuzi hamna tofauti, tofauti yako na mbuzi ni pembe. Si ndio? Ama wataka nikuite ng'ombe? Ng'ombe hii, ng'ombe no.
Ai beba hapana. Hiyo ina sound vibaya.
Si unasikia ina sound hiyo hata ni matusi.
Eh, heri tu niite mbuzi. Mbuzi sounds more romantic.
Yeah, it's romantic mbuzi.
Mbuzi, mbuzi.
So nikikuita mbuzi iko sawa?
Mbuzi iko poa.
Hiyo iko sawa.
Iko poa.
My me, my me, my kame, me, my me, my kame, my me, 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 me.
Babe.
Nini basi sweetheart?
Eh, hebu nisaidie maji.
Nini, what's wrong? What's up?
Nasikia kama throat imekauka juu ya kulia kama mbuzi sana.
Throat imekauka. So acha nikuletee nyasi.
Ah, babe hapa.
The next day.
So I still have evidence that shows that you have been cheating your wife with Madam Esther. So sina evidence. Sina evidence.
No, Kadusko.
Eh? Hey, your wife will be heartbroken aki. Akisikia ati unamcheat. Mwalimu. Your wife is a teacher in this school, unamcheat na mwalimu mwingine. Let me go in the staff room and report. Hey, dunia haina huruma eh. Mwalimu. Na Simple Boy alisema in simple terms, tuheshimu ndoa. Lakini wewe, because you don't listen to Simple Boy because he's a simple boy. You hate simple people. Huwezi sikiza ngoma zake. Wacha nikaharibu ndoa juu umekataa kuheshimu.
Hey, Kadusko, Kadusko. Don't go. Don't go. Don't leave. Come. Let's talk. Come talk about this. Come, kuja. Come, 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 Kadusko. Kaa chini. We are both men.
You want us to talk?
Yes, we can talk this out. Tuongee maneno. Come.
Mwalimu, you know one thing about me.
Yes.
Siongeangi na watu wakiwa wamesimama.
Okay, I'll sit down.
Ah, don't sit down, sir. Piga magoti.
Kadusko, really.
If you want to talk with me,
No, no, no. Tusifikie hapo tafadhali, Kadusko.
haupigi magoti.
Tusifikie, tusifikie hapo.
Okay, sir. Then let me go in the staff room.
Oh, no. Kadusko, come back, come back. Okay.
Piga magoti basi.
Okay, sawa.
Ah, usipige hapo. Come, kuja, kuja uoshe pale utapiga. Come, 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 come. Let me show you where you're going to kneel down. Kneel down there.
I am going to kneel down.
Piga magoti.
And I think from here utanisamehe na hii maneno iishe, sawa?
Kazi ni kucheat.
Huh?
Kazi ni kucheat.
Utanisamehe tu, Kadusko, now that nime kneel down.
Good boy. So you are going to do everything that I'm going to instruct you to do.
Everything, Kadusko, everything.
Yes, everything. If you're not going to do it, nitaenda kuambia bibi yako you have been cheating on her with Madam Esther.
So what among this everything, what is this everything?
So the choice is yours. So what I want you to do, sir, as I had said, utatoa hizi nguo zako unipatie nivae nikuwe principal kwa hii shule. Alafu mimi nikupatie hizi zangu uvae ukuwe mwanafunzi kwa hii shule yako.
No, no.
Uende kwa class nikuja nikufunze.
Kadusko, how is that going to happen? Remember those teachers in the staff room, they're my employees.
They are employees.
They are working for me. So how am I going to walk around with uniform?
They are working.
Eh? Ndaendaje kwa darasa na uniform kusema kweli? Wataniona aje? Eh?
Mwalimu, serikali imebadilisha.
What will they say?
Nimekucolonize and I don't want to know what the teachers are going to say or what they are going to do. You are going to know what you are going to tell them. Sawa sawa? So it's either you do what I'm telling you ama niende kwa staff room. So changamka, toa nguo ama niende kwa staff room kakuseme.
Si kuambia ucheat.
No.
Na uharakishe. Harakisha, harakisha. Don't waste my time, sir. Oh, okay, let me go basi.
No. Oh, okay.
Toa, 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 toa. Toa, toa mwalimu, toa koti faster. Nipatie ning'are.
Then tafadhali nipe tu nafasi nitoe nguo and then nikupe.
Ati nitoke kwa ofisi nitoe nguo?
Yes, nitoe nguo ni.
Mimi. Toa nikiwa hapa. Kwani hujavaa boxer?
No.
Eh?
Si hivyo.
Haujavaa boxer?
The next day.
Kuna vitu zingine hakuna kuweka uafande kwa sababu situation kama hii hakuna kusema hapa ati wewe ni afande.
Babe, babe, let us continue eating. Let us continue having avocado in bed, babe. I love you, darling. Ni nini sasa?
Babe! Babe, you're cheating on me!
Hapana, darling, I can explain.
You can explain what?
God have mercy upon us.
And I see you with the lady. Babe!
I beg, utaribu.
What Kind of a person are you, babe?
Utaribu, relax, relax. Darling, relax. Utaribu kazi.
Nini kazi, babe?
Utaribu, relax, utaribu kazi. Nini mbaya, utaribu kazi, sweetheart. Niko kazi.
Ni kazi gani unafanya hapa?
Unajua vizuri mimi ni polisi. I am a police officer. Na si kama polisi, slogan yetu inakuaga utumishi kwa wote. Yaani we should serve everyone, Wakenya wote tunafaa tuwatumikie. Sasa babe, niko na mrembo hapa kwa kitanda, juu namtumikia venye na kutumikianga, sweetheart. Utumishi kwa wote. I'm just exercising my duty as a police officer. I'm in the line of duty. Juu mbona unakasirika sasa? Niko kazi.
Sababu unamaanisha ni kazi?
Babe, niko kazi. Si niko kazi.
Eh, ni kazi.
Huyu msichana ametumwa na OCPD akuje nimtumikie. Juu mimi ni polisi, sweetheart, eh? Alafu huyu msichana bwanake alikufa, bwanake alikuwa polisi, alikufia Somalia. So this property belongs to the government, sweetheart. Babe, unajua akarudi kwa OCPD aseme sikumtumikia, naweza vutwa kazi. Imagine tukaa bila kukula. Just imagine.
Sawa basi uendelea na kumtumikia.
Niendelea kumtumikia? Rudi hapo, rudi hapo.
Endelea basi kumtumikia kani kazi.
Niendelee kumtumikia? Utumishi kwa wote, sweetheart. Relax, kuja. Kuja darling. Kuja darling, I understand you.
Sorry for the interruption.
Ah, babe, babe, hapana. Hata mimi ningefanya tu venye umefanya. Ninge react kawe sasa babe. But one thing you should understand, babe. Mimi ni polisi. Na wewe ni bibi yangu. Sawa sawa. Lakini juu mimi ni bwanako babe, haimaanishi mimi ni bwanako peke yako. Mimi pia ni bwana ya wasichana wengine huko nje. Because I'm a cop. Na slogan ni utumishi kwa wote. So lazima pia nitumikie wasichana wengine venye nakutumikianga. Sawa sawa babe. Just understand because I'm a cop. Slogan ndio inasema hivyo, utumishi kwa wote. Sasa babe, babe, I love you. Ndio maana natumikia kama msichana. Ni utumishi kwa wote. Kote kote natumikia. Sasa babe, so next time ukinipata na msichana mwingine, jua niko kazi, huo ni client. Namtumikia tu.
Early the next morning.
Naambia nani pole sasa? Nikusamee nini?
Pole, nisamee mwalimu.
Wenda kupiga until someone cannot recognize you. Ndakupiga na utajulikana. Utafanana ni ukama.
Mwalimu, si
Unasikia? Wacha nikusamee nini?
Nisamee, pole.
Odundo unanisukuma kwa class. Mbele ya wanafunzi. Nani kukupiga unanisukuma, si ndio? Who do you think you are? Eh? Unataka kuonyesha wasichana nini?
Hapana, hakuna.
Unataka kuonyesha wasichana wa class yenu nini?
Nothing.
Ati umemachua. Umebalege.
Hapana.
Mwalimu hawezi kuambia kitu. Si ndio?
Mwalimu.
Wewe ni notorious.
Aki pole.
Si ndio hadi Gaddafi? Unaweza piga mwalimu.
Pole mwalimu.
Si ndio Dundo? Umemea ndevu.
Nitanyoa, nitanyoa.
Unakaa mbuzi hapa, unadhani hizi ndevu za kweli?
Nitanyoa.
Wewe, wewe. Unanijua vizuri kweli? I'm a retired special force, unasikia? Mimi ni SWAT, FBI. Sawa?
Aki mwalimu, nisamehe.
Na sicheze wangu na wanafunzi pale.
Nisamehe tu.
Wacha nikujulishe mimi ni nani.
Aki mwalimu.
Wacha nikujulishe. You know that I'm a retired special forces.
Mwalimu.
SWAT FBI.
Pole mwalimu.
Sasa unajifanya mwanaume, si ndio? You will know me, unasikia? Amuka tumenyane. Amuka. Amuka tupigane. Amuka. Wanaume kama nyinyi mnataka amka. Odundo amka.
Fanya mwanaume.
Woi!
Ulikuwa unajifanya mwanaume? Ah, ulikuwa unajifanya mwanaume?
Ai!
Nionyeshe uso wako.
Pole!
Nipige basi.
Ah, pole!
Nipige.
Ah, umepeleka.
Nipige basi. Nipige wewe.
Ah,
Wewe nipige wewe.
Ah, ai, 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 ai.
Ah, pole.
Acha ujinga.
Pole. Ai, pole.
Lala vizuri.
Nimelala.
Lala.
Oi, oi, wa Kenya.
Unajua?
Pole. Ah.
Unajua ni pesa yetu tunakula.
Ah, Pole.
Eh? Unajua ni pesa yetu tunakulisha. Unajua ni pesa yetu tunakulisha.
Najua.
The next morning.
Hello, Palma. Rada. Aizi, niko maandamano pia mimi. Walai brother, niko maandamano, siko kwa nyumba, fani kwa nyumba. Tulielewana leo ni Monday, lazima tuingie, si ndio? Niko maandamano konde kimeumana mbaya. Si ndio? Siko kwa nyumba brother.
God have mercy upon us.
Bana jo. Sikia tear gas bana jo, zimeanza kurushwa. Bana jo. Sinakwambia. Sina lakini sitoroki, si ndio? Niko katikati ya moshi ya tear gas. Walisema uchome ni moshi, nitatorokeaje moshi? Si ndio? Hata usitoroke. Tupambane, lazima vitu zishuke. Sawa. Ai, kwenda huko. Naingia maandamano kiaje? Ai, mimi niingie nipigwe. Kama sikupiganianga uhuru, unga ndio nitapigania. Endelea kuwatch series.
The very next evening.
Na tafadhali tulipe cash, hakuna kukopeshwa please. Hakuna kukopeshwa, ndio mwami atoke hospitali haraka please.
Mwalimu, nimejitolea kumsaidia mwami.
Eh? Mungu akubariki.
Asante sana. Unauzaje ndizi moja?
Ndizi moja?
Eh.
Ndizi moja ni 100.
Ai! Ati 100.
Wewe. Relax. Stop complaining please. Najua mandizi inatokana na kobole. Lakini nimewambia bill hospitali ni 2.5 million. We need to raise that money. Na ni emergency. Lakini mimi budget yangu yote inakuja 3 million. Juu nimeona tunaweza raise hiyo 2 million, waende walipe bill. Alafu akufe. Unaona? So nikaona tuchange hiyo pesa yote. Juu Omwami akikufia hospitali, mamake atarudi tu hapa aseme tu contribute pia za mazishi. So nimeona nipige budget ya 3 million ndio in case akufie huko, wapate pesa za mazishi pia. So ndio maana nauza vitu zangu expensive. Sawa sawa? So kindly please. Usione ugumu wa kununua mandizi moja 100. Hii ni kaa harambee. Hii ni kaa harambee. Mustafa, hii ni harambee. Ile pesa kidogo umeficha ya funky, toa tu, tutoe Omwami hospitali. Save a life. Kindly. Yes, Angie.
Chami, nipe maembe tatu.
Maembe tatu. Na ujue maembe moja ni
God have mercy.
Ai, aje na vile ni tudogo. Niko na 200.
Ati 200? Fanya aje 230. 230.
200.
230.
200.
230.
200.
220 basi, na 220, pesa. 220.
No.
Tuharakishe, twende. Ah, twende, wanunua cabbage, wanunua cabbage.
Ili pesa ngapi?
Hiyo cabbage ni 1000.
Ah, mimi niko na 200.
200?
Eh.
Kuna pia 200. Kama ni 200 unataka cabbage ya 200. Kama unataka 200, shika. Chukua, chukua zote, masaa ni mbaya. Nataka kwenda class nyingine kuuza, shika hata vitunguu. Huwezi kula cabbage bila vitunguu.
Patie change kwanza.
Leta nishike pesa kwanza. Tutakujia change staff room, sasa sina. Nani mwingine? Cabbage, cabbage. 1000 cabbage. 500. Imeshuka 300. 300. 200, 200. 200, 200. 200, 200, 200, 200. 200. 100, moja, moja, mia. 100. 100 cabbage. 50, 50, 50. 50. 50. Eh?
Day 2.
Chani pange pange hii nyumba ya kukaa kichaka. Hello. Kwani ushafika stage? Ai, kama nakam tu sahi basi. Acha nikam nikupik. Ai! Kwani hizi posta za waganga ziko kila pahali? Waganga pia wakwenda huko. Wanajimarket hii area yetu aje? Hii ni area ya watu wenye wameokoka. Wakwende na huko. Hii ni upuzi. Wakajimarket kwa TV ama wajiweke kwa billboard. Nararua hizi posta zao zote. Hai? Wanaweka posta ya uganga karibu na MCA. Waseme akiingia aliibia kura. Hii ni ujinga.
Eh, karibu, welcome. We.
Lakini sasa hapana.
Ai. Ah. Guy.
Baby, hizi posta za mganga zinafanyika kwa nyumba yako?
Hata mimi ndo nashindwa posta za mganga zinafanya nini kwa nyumba yangu?
Sasa unaulizaje na ziko ndani ya nyumba yako?
Ah, nyumba ni yangu babe, lakini ai. Hapana, there is something that I'm not understanding.
Bebe, acha kujifanya. Sema tu ukweli, sema unafanyanga mganga kazi.
Hapana babe, utasemaje nafanyanga mganga kazi for real? Utasemaje mimi nimeokoka? You know nimeokoka haki.
Hata kama babe, imagine unajifanya kulingana venye hizi posta zimejaa kwa ukuta yako inamaanisha unafanyanga mganga kazi.
Hapana, mimi ati mganga Abdalla.
Babe, acha kujifanya. Mimi hata naona vile, mimi naona tu ni wewe unaenda ukibandika hizi posta kwa miti za stima.
Babe, hapana wala mimi nimeokoka. Unajua vizuri nimeokoka. Mimi ni wa PCA. Hata mimi niko surprised kama ati mganga Abdalla. Bobo ni trust wala ni trust. Sijui I don't have an idea pale hizi posta zimetoka. I really don't have.
Na kutrust nini babe?
Ati mimi mganga Abdalla, mganga Abdalla nimejuana naye kiaje? Mganga Abdalla nimejuana naye kutoka lini?
Babe, acha kupretend, mimi nimechoka na hizi drama zako.
Babe, acha kuniita drama. Unaitaje drama na mimi hata sipendi drama?
You know what? Me and you, it's over.
It's over why?
Mimi siwezi date mtu mwenye anafanya mganga kazi. I can't.
Babe, usifanyie mganga kazi. Najua wewe ni mtoto wa pasta. Ona babe. Bobo, bobo. Bobo, kabobo. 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 Hawa watoto wa pasta nao nini mbaya? Guy. Ama ndio kate nilikuwa nimeweka kwa hii nyumba.
48 hours later.
Darling, sweetheart, my mathogo, my mathogothanios.
God have mercy upon us.
Eh? Babe, close your eyes. I want to surprise you. Eh? Funga, ukifungua siku surprise. Funga hiyo macho kama fungu la kumi. Ati nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi cha ngolo nakuyanza, nikikutazama moyo wayoyoma. Babe, surprise!
Aki babe, surely. Mbona unaniletea maua imekauka? Si ni wewe nauliza mbona umeniletea maua imekauka?
Ai sweetheart, kwani ulikuwa unataka nikuletea maua inakaaje?
Babe, unafaa kuniletea maua fresh.
Ati maua fresh? But our relationship is not fresh. Babe, watu wenye wanakuanga in a fresh relationship, yaani watu wenye wameanza kudate, hao ndio wanapatiananga maua fresh. Lakini mimi na wewe have been dating for the last 10 years. Kumaanisha our relationship ni mzee already.
God have mercy upon us.
So nikaona ni vizuri nikuletee maua mzee, ndio ikuwe as a symbol ya kuonyesha we have been dating for so long. Just accept the flower that I've brought you, darling.
Aki babe, hapana. Hata kama we have dated for so long. Unafaa uniletee maua fresh.
Hapana babe, maua fresh ni za upcoming couples. Eh? Lakini watu wenye wamedate for more than 15 years wanapatiana maua mzee. Ndio waonyeshe penye hiyo relationship imezeeka. So sweetheart, accept my flower please.
Haya, hapana, mi hadi sitaki.
Hautaki?
Mi sitaki hii relationship. Sasa hizo maua.
Chantel! Chantel! Ayu msichana anakaaje kusema ukweli? Ananiambia ati nimletee maua fresh and I've been dating for more than 10 years. Hii relationship yetu ni mzee, hata iko na kiraka. Yaani namletea maua mzee ndio nimuonyeshe mimi ni mzee wake, anaikataa.
We up all night, speaking on the phone, but cheating.